Teknolojia inakuwa, faragha za watu zinaingiliwa, lakini pia na taarifa za watu, taarifa za kawaida, lakini pia kuna na taarifa nyeti nazo katika kipindi hichi zinahitaji kuhifadhiwa. Na ndio maudhui yote haya kwamba na Tanzania na sisi imetulazimu tuingie katika mfumo wa kidunia wa kuhifadhi faragha na taarifa za watu, na ndio maana tumetunga sheria. Taarifa hizi za mtu ziko za aina nyingi. Kuna taarifa ya wewe mwenyewe, jina lako, umri wako, kabila lako, umeoa hujaolewa. Wengine hawataki kujulikana pia status yao, lakini ziko taarifa hizo za magonjwa, ni binafsi. Lakini ziko taarifa pia za maisha yako ya kiuchumi, akaunti zako, una kima gani cha fedha benki hii au pale, taarifa nyeti za vinasaba. Hizi ni taarifa ambazo pengine mtu asingependa zitokeze au zisambazwe wakazijua watu wengine, na ndio maana zimewekewa utaratibu sasa wa kisheria wa kulindwa kwa taarifa hizo. Faragha ni haki ya kila mtu, na ni wajibu wetu sasa kuhakikisha haki hiyo inalindwa kikamilifu.